Akitupilia mbali msimamo wa mkuu wa sheria Amos Wako kuwa tetesi yoyote inayohusiana na shughuli ya marekebisho ya katiba isiamuliwe na mahakama, jaji mkazi katika mahakama ya Mombasa Mohamed Ibrahim alisisitiza kwamba mahakama kuu itatekeleza wajibu wa kutetea haki za raia kulingana na sheria zilizopo kwa sasa. Alisema mahakama ina wajibu wa kuchunguza madai ya raia kwamba kamati ya wataalam yaweza kujumuisha vipengee vitakavyokiuka haki zao mbalimbali. Awali mkuu wa sheria Amos Wako alipinga uwezo wa mahakama kuamua kesi iliyowasilishwa dhidi yake, mwenyekiti wa kamati ya wataalam Nzamba Kitonga na mwenyekiti wa kamati ya katiba bungeni kwa kukiuka haki za viongozi watatu wa kidini. Jaji Mohamed Ibrahim alisema kuwa mahakama spesheli inayopaswa kusimamia masuala ya katiba haijabuniwa wala hakuna dalili kwamba itabuniwa na kuanza kufanya kazi mapema, na hivyo mahakama iliyopo itaamua kesi hizo. Hii inamaanisha kwamba Wakenya wasioridhishwa na baadhi ya vipengee katika katiba patanishi wanaweza kuwasilisha kesi mahakamani. John Juma, KTN Leo.